Mahakama ya wilaya ya Itilima mkoani Simiyu imemkuta na kesi ya kujibu Mwalimu Subiri Edison mwenye miaka 37 wa shule ya sekondari Nguno iliyoko katika wilaya hiyo anayetuhumiwa kwa kosa la kubaka mwanafunzi mwenye miaka 17, jina limehifadhiwa, nyumbani kwake. Uamuzi huo mdogo umetolewa leo na hakimu anayesikiliza kesi hiyo, hakimu mfawidhi mkazi wa mahakama hiyo Robert Kaanwa, mara baada ya kusikiliza mashahidi sita na kielelezo kimoja kutoka upande wa mashtaka. Katika kesi hiyo namba 28803/2024, mshtakiwa atatakiwa kuanza kujitetea kwa kuwasilisha mashahidi wake au kutoa ushahidi wake wa kiapo kwa mujibu wa kifungu cha 231 cha makosa jinai. Hakimu Kaanwa ametoa uamuzi huo mdogo kwa mujibu wa kifungu cha 231 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Hakimu Robert Kaanwa ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 21 mwaka 2024 ambapo kesi hiyo itatajwa tena kwa ajili ya kuanza kusikiliza tetesi kutoka upande wa mshtakiwa.